Vizuri, kumbe kama hayo maisha unayafurahia, lakini kama kweli huyafurahii, kama kweli yani imekuudhi, kama kweli hiyo ndio hali hutaki uendelee nayo, tamka kitu, mwambie Bwana, hapa kazini kwangu, kulingana na vile ambavyo nimeona mwaka huu, Mungu nataka unifanyie A, B, C.
Yes. Yes.
Maana hata huko kwenye kazi kuna mashaka, huko makazini. Mwaka huu nilikuja transfer hapa shule fulani, nikaenda nikapata, baada ya muda nikapata watu wamekunywa chai wote, lakini mimi peke yangu ndo nimebaki. Sasa nikaingia pale, tafuteni nyingine.
Ndio. Ndio. Mm.
Jamaa akasema unakuelewa, labda mchonyi uwe fika kule. Mchonyi uwe fika kule. Namwambia hapana. Yaani ilimwagika watu wakiona, kikombe kikafika, naeka chai na kinavunjika chenyewe mpaka kikaisha. Nikiangalia hivi kwenye meza. Nasema nyinyi, we shall meet. Tutakutana. Kaomba. Kaenda kwa mfalme wangu, naomba. Namwambia Mungu, hii nayo ni vipi? Kasema ah. Kaletewa vizuri kabisa. Kumbe hata walienda hata mahali kabisa. Kwenda kuuliza, yani hawakwenda kuroga, lakini walikuwa wanauliza yani habari zangu. Huyu yukoje? Kwa sababu hapo inasemekana watu wamekita hapo. Goma gwiji bega hao. Nami nikamwambia poleni, poleni asema, poleni. Nyinyi ndio mtaenda, mniache.
Ndio.
Mtaenda nyinyi, mniache.
Ndio. Mm.
Na vitu vinafanyika tu, vitu vinafanyika.
Mm.
Mpaka nafikiri wengine tutaanza kubebeshwa majina kuwa mama kudza wao huenda ikawa si wazuri. Kwa hiyo una wakati ya kwamba tamka kitu mahali popote, iwe ni kazini, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani mwako, iwe ni katika huduma. Maana hata katika huduma pia watu hupitia mashaka.
Yes.
Yapo mtu mwendererino yukala ngozi na mvoyera yukala na tabu zimutu wa kaheri beka muonesegera yeo. Utashangaa. Naomba tata kuna chochote usaidiacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu amenipatia neema kidogo. Nimekaa karibu na wachungaji wengi, kwa labda hapa ndo sijakaa sana na Reverend, lakini nimekaa na wengi. Kwa hiyo ninajua kile ambacho wao wanapitia. Ninajua. Mtu anafanya kwa bidii kabisa. Lakini kwa mwingine tunaanza katochi tu achoje racho nzesani. Maana naona ni kama hata humsaidii na lolote. Kwa hiyo huu ni wakati kila mtu kwa nafasi yake atatamka mambo yake.
Yes.
Kila mtu atatamka mambo yake kulingana na hali yako wewe, kulingana na vile ulivyo.
Yes.
Cha msingi Mungu ameona umecheza.
Ndio.
Yenyewe umevumilia. Yaani yenyewe umecheza. Yaani kufikia hapa, umecheza. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tu niachie hapo, nikimpatia mama amalizie, lakini naomba tu usiache huu muda ukaenda. Sema kitu. Sema kitu. Mfalme ashakuapia na atatimiza kile unachotaka. Kwa hayo, wacha Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno limekuja ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuona na Mungu ameniona. Bwana Yesu asifiwe. Ni fursa tumepewa kama yule msichana mtoto wa yule mke wa Herodia alipocheza na mfalme akapendezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipopewa ile nafasi ya kutamka kile ambacho alikuwa anakitamani, akatafuta ushauri kwa mamake. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Na mamake alipomshauri tumesikia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji alijipata gerezani baada ya kwamba amenena ukweli mbele za mfalme Herode. Na alikuwa ni adui wa Herode na huyu mke wa Herodia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huyu mama alivyoona mtoto wake amepata nafasi ya kutafuta chochote mbele ya mfalme, akamshauri kulingana vile moyo wake ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huyu alikuwa kulingana na yeye, adui yake mkubwa alikuwa ni huyu Yohana Mbatizaji, mwenye kupenda kunena ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi tumeipewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ametuona yale magumu, yale machungu ambayo tumeyavumilia na yale mema ambayo tume